Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. MORRISON aipeleka Yanga TFF hatarini kufungiwa. MORRISON aipeleka Yanga TFF hatarini kufungiwa. Uongozi wa Yanga umerudi tena shirikisho la soka la Tanzania TFF ikiandika barua kuomba majibu ya ukiukwaji wa usajili wa kiungo mshambuliaji raia wa Ghana Bernard MORRISON kwenye mfumo wa TMS. Kwa mujibu wa barua hiyo ya Yanga ambayo Sport Extra imeiona, imeandikwa Disemba 4 mwaka huu kwenda TFF kuomba majibu ya barua hiyo walioiandikia Septemba 28, 2020 juu ya ukiukwaji wa usajili wa Bernard MORRISON ndani ya Simba. Barua hiyo imeandikwa baada ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF kuamuru MORRISON kuwa huru baada ya kubainika mkataba wake na Yanga kuonekana una mapungufu. Baada ya mkataba huo kuonekana una mapungufu, kamati hiyo ilimruhusu MORRISON kujiunga na Simba msimu huu akisaini mkataba wa miaka miwili. Barua hiyo iliyoandikwa na kusainiwa na kaimu katibu mkuu wa Yanga Sports Club Haji Mfikirwa ilieleza kuwa Yanga imejidhihirisha bila shaka MORRISON alisajiliwa Simba kwa makosa yale yale au zaidi, hivyo kuiomba kamati kufanya maamuzi kama ambavyo waliyafanya kwa Yanga. Aidha, barua hiyo ilieleza kuwa Yanga wanataka kupata ufafanuzi na maamuzi yafanyike kwa klabu ya Simba kama yalivyofanyika kwao. Hiyo ni baada ya kupita muda mrefu bila ya kutolewa majibu, hivyo klabu hiyo itaomba kupatiwa taarifa na maendeleo ya swala hilo na majibu stahiki kabla ya usajili wa dirisha dogo kufunguliwa Disemba 15 mwaka huu. Yanga imeonekana kushtukia jina la kiungo huyo kuingizwa kwenye mfumo wa TMS katika dirisha dogo la usajili baada ya kupata taarifa za kwamba jina la Mghana huyo kutokuwepo katika mfumo baada ya usajili mkubwa kushindikana kuingiza jina lake. Endapo itabainika kuwa kuna mapungufu hayo, huenda MORRISON naye akafungiwa kama ilivyokuwa kwa Kichuya aliyefungiwa kutokucheza soka kwa kipindi cha miezi 6. Kwamba ikionekana kwamba mkataba wa Simba na Bernard MORRISON una mapungufu, huenda MORRISON akafungiwa kama Kichuya, lakini pia na klabu ya Simba ikapigwa faini kama ambavyo imepigwa faini kwa mchezaji Kichuya. Mambo yanazidi kuwa moto. Yanga Sports Club hawataki kupoa hata kidogo, wanaendelea kuchokonoa na kufuatilia swala lao hadi haki itendeke. Kwa nini Bernard MORRISON alikuwa bado ana mkataba japo ulikuwa na mapungufu, alafu anaenda kusaini mkataba mwingine ndani ya Simba? Na kwa nini Simba wanaenda kumsajili mchezaji ambaye tayari ana mkataba, lakini pia kwa nini walienda kumshawishi Bernard MORRISON wakati bado ana mkataba na Yanga? Haya yote ni mambo ambayo yanaendelea kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na uongozi wa Yanga mpya kupitia kaimu katibu mkuu nadhani anazidi kuibua masuala haya hadi Bernard MORRISON arudi upande wa Yanga. Nadhani watu ambao wanasema sakata hili limepoa, sasa sakata lenyewe ndo linaanza upya na linaanza kupamba moto kabla ya dirisha dogo la usajili tarehe 15 mwezi wa 12 2020 kufunguliwa, tutaweza kuyaona mengi. Lakini pia mara baada ya dirisha hilo kufunguliwa, tutaona je, jina hilo litaweza kuingizwa kwenye mfumo wa TMS na itakuwaje? Je, Simba atabaki na Bernard MORRISON au MORRISON atarudishwa Yanga na MORRISON kufungiwa, lakini pia na Simba kupigwa faini? Yote ni majibu ambayo tunasubiri TFF waweze kutoa maamuzi kabla ya tarehe 15 kwenye dirisha dogo la usajili. Share maoni yako kwenye comment ya Mingome Second, tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.